Wakati huu mpenzi mtazamaji wa Daladala TV, kwa siku hii leo tuko ndani ya Fashion Corner, na siku hii leo utakuwa nami Linda Moseka,
Na mimi mtangazaji wako Marcos Kavishe, ama ukipenda unaweza kuniita The Main Fashion, ambayo tutakuwepo nawe mwanzo hadi mwisho wa kipindi.
na siku hii leo tutakuwa tunazungumzia yale mambo ya kifashoni yote, tutakuwa tunapitia yale madhambi yote ya kifashoni ambayo yanafanyika majukwani na sehemu mbalimbali. Na kama tunavyojua Marcos, fashion ziko za aina nyingi.
Ni kweli kabisa, ni kweli,
Kuna fashion ambazo watu wanazivaa kwa mfumo wa nguo, lakini kuna ambao wanafanya decoration, tukimaanisha kwenye makumbi za harusi na maeneo mbalimbali mengi.
ndio.
Hayo yote utayapata hapa ndani ya Daladala TV kwenye Fashion Corner. Karibu sana, fuatana nasi mpaka hapo tamati. Karibu.
Ya, baada ya kupata mapumziko mafupi, mtazamaji wa Daladala TV, tumerejea tena kwenye kipindi chetu cha Fashion Corner, na kwa siku ya leo tuko na segment ya Fashion Tips. Ndani ya Fashion Tips utaweza kufahamu mengi kuhusiana na fashion. Hapo utaweza kujifunza kama zile rangi ambazo zinafanya vizuri sana ndani ya mwaka. Hapo utaweza kuzifahamu ni rangi zipi. Lakini kwa we ambaye unatufuatilia kwa wakati huu na ungependa kufahamu rangi ya mwaka jana ambayo imeweza kufanya pia vizuri, hapa pia utaweza kuifahamu.
Yeah.
Linda, si unaweza kumtajia mtazamaji ambaye anatazama kwa wakati huu rangi ambayo imefanya vizuri mwaka jana?
Yes, kuna rangi nyingi ambazo zilifanya vizuri, kuna ambazo zilikuwa on trending sana kwa watu, wasanii mbalimbali, masuperstar mbalimbali, kila mahali rangi hiyo ilifanya vizuri sana.
Ni kweli kabisa.
Kulikuwa kuna rangi ya blue ambayo ilikuwa familia sana kwa upande wa boys, lakini pia kulikuwa kuna nude ambayo nude kidogo ingefanana na baby pink.
Ni kweli kabisa. Yep. Ya na baby pink, ya same ndio hiyo hiyo.
Yes, lakini baby pink ndio ilikuwa imeshika hatamu kweli kweli.
Ndio.
Maflawa wengi walivaa, maharusi wengi walivaa, wengi walifanyia decoration.
Ni kweli sana.
Kwa hiyo rangi hiyo ilikuwa iko nzuri sana, lakini ilikuwa maarufu kwa wadada, kina mama hivi, kwa sababu ile rangi ya baby pink kidogo inakuwa romantic fulani hivi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini pamoja na kwamba ni ya mwaka jana, lakini kuna rangi ambazo hazichuji.
Ni kweli
Pamoja na kwamba ya mwaka huu imetoka, ambazo kwa siku ya leo ndani ya The Fashion Corner tutazungumzia rangi mbili tu ambazo zimekuwa zimeshika hatamu sana, zimetrend, ambao tutakuwa na rangi ya yellow pamoja na grey
zimechange sana mwaka 2021. Yep. Grey. Kwa ambao sio fahamu, grey ni rangi ya kijivu.
ya kijivu.
Yep.
Na rangi hii ya kijivu Marcos, rangi hii ya kijivu si rangi ambayo imekolea sana, ni rangi fulani imepoa, so anaweza kuvaa mwanaume, anaweza kuvaa mwanamke, lakini rangi hii zinavyotoka wanatoa yellow na hiyo grey, unaweza ukaimix ikawa imeleta kitu kizuri sana.
Ndio. Ni kweli sana. Yep. Na ya grey
Kwa hiyo ndani ya The Fashion Corner kwa siku ya leo utapata kujua mengi sana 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 ndani ya Daladala TV. Nikukumbushe tu mtazamaji wetu, my name is Linda Moseka.
pamoja na Marcos Kavishe, ukipenda niite The Main Fashion, nitakuwa nawe hapa nikikudadavulia kuhusiana na hizo rangi.
Labda tungeweza kwenda moja kwa moja kumtazamisha yule mtazamaji wa Daladala TV ndani ya The Fashion Corner tips ambazo tumeandalia kwa siku ya leo.
Ndio. Ya tips ambayo tumeandalia kwa siku ya leo ni rangi hizi za mwaka. Kama tulivyorejea pale, tulisema kwamba rangi ambazo zinafanya vizuri ni yellow. Na tunaona kwamba yellow inatumika sehemu nyingi sana, hiyo kwenye fashion hizi ambazo zinafanyika jukwani, lakini vile vile ambazo pia zinafanyika huku kwenye masherehe, iwe ni kwenye mapambo yape hizo
Yes. Mapambo mbalimbali. Lakini pia Marcos hujaniona, niko na yellow hapa wakilisha.
ya huko na kwa wale upande wa boys ambao wanataka labda kuvaa hii rangi, kuna ambao wafahamu kuvaa, lakini nataka niwaambie jinsi ya kuvaa. Kama ni boys, unaweza ukatupia t-shirt yako, lakini unaweza ukatupia t-shirt yako ya yellow alafu chini ukavalia rangi yako hiyo ya grey. Sasa tunategemea kama umevaa ni jeans au hizi za kitambaa. Na kama umevaa kitambaa unaweza ukachomekea kidogo. Unapochomekezea unapata muonekano fulani hivi ambao kila mtu akikuona atatamani kufahamu, ah, kaka umependeza.
Umependeza na inakuwa na mvuto fulani.
Ni kweli kabisa.
Lakini Marcos, labda tumtazamishe mtazamaji ndani ya The Fashion Corner.
Ndio.
Unajua tukisema yellow Yellow ziko za aina nyingi.
Ni kweli na hii
Kuna ile njano ambayo imekolea sana, yani inang'aa hata unashindwa kupita nayo kwenye jua, unaelewa eh?
yaani tuseme ni kama njano ya yai fulani, kiini njano ya kiini cha yai ndio imekaa hivi.
Njano eh. Ehe, lakini pia I mean njano hii it depend pia na aina ya kitambaa unachonunua, kwa sababu kuna vitambaa vya aina nyingi.
Ni kweli kabisa. Na hapo ulipozungumzia ndio kwenye vitambaa, unajua kwenye vitambaa hizi rangi kuna ambazo zimekolea zaidi na kuna ambazo zimepauka.
Yes.
Sisi tunaiongelea ni ile ambayo kama kidogo imepauka fulani, haing'ai vizuri kama zile rangi za Kimasai.
Yellow fulani ambayo imekuwa kama binzari hivi, haing'ai sana.
Tunasema rangi za Kimasai ama aina bling bling, ni rangi ambayo imetulia kwa kweli, ambapo mtu akivaa anakuwa anapendeza na haichukizi mtu yote.
Ah! Imetulia, unaivaa wakati wowote, si ndio? Yes.
Hiyo ni kwa mwanaume, iwe kwa mwanamke, anaweza akapiga hapo na akaweza kupendeza kweli kweli.
Sana sana, lakini kuna ile njano iliyokolea ambayo huwa masupastar wanapenda sana kuzivaa, unaelewa eh?
Ni kweli kabisa.
Hiyo inapendekezwa zaidi wakati wa baridi, wakati mvua ile inanyesha, ile hali ya hewa iko cool sana.
Ya, ni kweli kabisa.
Inapendekezwa vaa hiyo kala kwa sababu yenyewe inakuwa imeng'aa, inaendana na wakati ule uliopo.
Wakati
Lakini si saa hii jua imewaka hivi alafu unatotokea na njano yako full, hello.
utakuwa unamulika kweli kweli.
Yeah, utakuwa na umetrend zaidi ya ile kala.
Basi tumwambie mtazamaji kwenye hizi rangi tuseme zinajielezea zenyewe au zinatakiwa kuelezewa. Kwa mfano ni kweli kabisa ulivyozungumza.
Na zina maana yake pia.
Kwa mfano kuna rangi ya grey hapa inasema kwamba inawasilishwa kwa ujumbe wa nguvu na matumaini ya kudumu na yenye kuinua. Ya, sijui ametupata hapo mtazamaji.
Lazima utakuwa umetupata ndani ya Daladala TV.
Ni kweli. Basi na wewe unaweza kuwaelezea hiyo rangi ya yellow inasemaje kwa upande wako Linda?
Aha, kwa upande wa rangi ya yellow ambayo ni rangi ya njano, kwa wale ambao kidogo Kiingereza kinatupitia pembeni, tunazungumzia rangi ya njano. Lakini njano hii tumesema ziko za aina nyingi sana, lakini njano hii tunayoelezea ni ya mwaka huu iliyotoka, ambao haing'ai sana, inakuwa kama binzari kidogo, yani haina mng'ao fulani, vya kijani kile kibichi au sijui kijani cha namna gani, unaelewa eh?
Ndio. Yeah. Ni kweli kabisa.
Ndio njano tunayozungumzia. Lakini kala hii pia ina maana yake jamani. Hapa tunaambiwa kwamba rangi ya njano inamaanisha furaha, shangwe na nguvu na ufahamu. Lakini pia rangi hii ya njano inamaanisha hekima, busara. Rangi ya njano maana yake ni furaha na shangwe kama hapo awali nilivyokuambia. Kwa maana kumbe rangi hii unapovaa unajifeel kushine.
Ni kweli kabisa.
Unajua kuna nguo ukivaa hata yes, unaelewa eh?
Unajifeel yes.
Maana kuna mwingine anavaa nguo kala mbalimbali, uelewi ni nyuki ama ni nini.
Na hapo kwenye rangi,
Nguo anavaa ina maua mengi kweli kweli.
na hapo kwenye rangi umezungumzia kwa sababu kuna watu wanachanganya rangi. Na kwenye haya mambo ya fashion unatakiwa uwe mpangiliaji mzuri wa rangi.
Sana sana. Yeah.
Unapopangilia rangi, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, huwa lazima upendeze tu, hata kama ni mbaya kivipi, lazima upendeleze. Kwa hiyo ni pale unapopangilia rangi zako, uwe ni mweusi, uwe ni mweupe, hii njano inafiti kote kote.
Lazima upendeze
Kwa mfano kama nilivyozungumza, ukiwa na pullover yako kwa mwanaume, labda ukawa na bukta yako, ya lazima upendeze.
kabisa.
Kwa hiyo lazima upendeze tu. Chini unaweza ukapiga kitu chochote ambacho unachoona kina muonekano. Sio tu uvae labda umevaa njano na grey afu ukapiga nyekundu.
Rafu, unaelewa, afu chini kiatu kapiga kina maua maua mengi mengi, kofia njano.
Kina maua, hatutakuelewa. Hatutakuelewa kabisa.
Lakini pia Marcos, hii Fashion Corner tutakuwa na upana sana, tutazungumza na masuperstar mbalimbali, lakini pia madesigner mbalimbali.
Ndio. Yeah, na masuperstar vile vile madesigner mbalimbali wa hapa Arusha, lakini next week tukirejea tena tutakuwa na madesigner kama vile Fashion na Nichua Fashion, tutaweza kuwepo naye.
Yes, yes, yes.
Ni mtu pia ambaye ameweza kugombania hichi kitengo ambacho kina trend sasa hivi cha Swahili Fashion Week.
Aha, Swahili fashion, wow.
Tunaona kila wakati yeye akipata tuzo huwa anatuletea tuzo nzuri kwa upande wa Arusha, hajawahi kutuangusha.
Sana sana sana.
Safari hii tukimpata naye atakuwepo.
Arusha ina vitu vingi sana. Tutazungumza naye hapa ndani ya Daladala TV kwenye kipindi hiki cha The Fashion Corner.
Yeah.
Lakini pia Marcos, tunaangalia pia masuperstar wengi, ndio maana wanakuwa na madesigner.
Ndio. Masuperstar wengi ni kweli.
Na sababu kubwa sana ambayo nilikuja kugundua kwa nini wanakuwa na madesigner ni katika zile code za uvaaji, ile sijui ukavaa rafu.
Kuna ndio. Ni kweli kabisa. Na kwenye kodi za hizo za uvaaji watu wengi huwa wanakosea sana. Ndio maana unaweza kuwa mtu ameenda kwenye interview kama sisi watangazaji, mtu anatutazama pale anajiuliza mbona huyu hajapangilia rangi zake, eh?
Sana sana. Yeah.
Kumbe hakuwa na mtu ambaye kumshauri. Kumbe tunaona kwamba ukiwa na madesigner pembeni wa kukushauri kuvaa, na sio tu kwa watangazaji, hata kwa wanamitindo pia, wanaweza kafanya hata makazina.
Yes. Hapana. Hata makazini Marcos, makazini, yes.
Ya, na hapa tuweza kujifunza na umezungumzia makazini pia, tutakuja kuongelea official namna ya kuvaa.
Zote huko, zote huko, yes.
Kuna jinsi ya kuvaa. Hizi fashion zetu zinakuwaga na mpangilio.
Kuanzia juu mpaka chini.
Mpaka chini.
Yeah.
Kwa sababu hiyo Marcos, unakuta labda ni ofisi kubwa, mtu anaingia na gauni lake la kata mikono la maua maua linang'aa, alafu ni asubuhi.
Ndio. Yeah.
Hapana, kuna zile coats ambazo yes, unatakiwa uvae wakati wa ofisini, kuna nguo ambazo unatakiwa uvae mchana, asubuhi, usiku, unaelewa eh?
Haitakiwi. Kuna zile dressing code za kwao ambazo zinatakiwa. Ni kweli kabisa.
Kwa maana hiyo zote hizo utazipata hapa ndani ya The Fashion Corner.
Fashion Corner. Basi mtazamaji, tupate breki fupi, alafu tukirejea tutakuja kumalizia malizia.
Yes.
Ya mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea tena hapa Linda.
Yeah.
Tumfahamishe kwamba mtazamaji, yeah.
Tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza siku ya leo. Umeweza kujua color of the year. Leo tumezungumzia color mbili tu ambayo ni yellow pamoja na grey.
Ni kweli kabisa.
Kwa wale wasiojua basi ni rangi ya njano pamoja na rangi ya kijivu ambazo zinafanya vizuri sana, na tumeweza kukupa tu tips kidogo, dondoo kidogo tu, kwa sababu ndio mwanzo wa kipindi.
Na rangi ya kijivu ndio sana sana.
Muda mwingine tutaweza kujua vitu vingi, tutakuwa na design of the day.
Na next time tutakuwa na design of the day, ndani yake kutakuwa kumebebwa na madesigner mbalimbali wa hapa kwetu, ya wa nguo hapa hapa kwetu, lakini ya wanaofanya mambo mengi tutajua ndani ya hicho kipindi.
Yes. Mbalimbali, madesigner wa nguo pia wanaofanya pia decoration, tutajua.
Utaweza kufahamu mengi ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na madesign. Kuna wengine wanamsikia labda mahadishi ni designer gani, lakini hapo utaweza kufahamu anatokea wapi, nini anakifanya, ya hapo utaweza kufahamu.
Tutajua anafanya nini. Yote hayo yatakuwa ndani hapa ya The Fashion Corner, ndani ya Daladala TV.
Ya Fashion Corner TV
Basi kumbuka tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kipindi kingine kinachokuja.
mwanzo wa
Mimi naitwa Linda Moseka.
na
Instagram natumia Linda Moseka, lakini pia Facebook Linda Moseka.
ya nami naitwa Marcos Kavishe, ukipenda niite The Main Fashion. Kwenye Instagram natumia Marcos_Kavishe. Lakini vile vile pia unaweza kutembelea mitandao yetu hii ya nanili ya kijamii kama vile YouTube unatupata kwa Daladala TV.
Ya kijamii, social network.
Huko unaweza kulike na kusubscribe kupitia page yetu ya Daladala TV.
Yes. Kabisa, Daladala TV ndio mpango wa mjini.
Yeah.
Karibu.